Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo napenda kuzungumzia swala zima la undugu, suala la kuunga undugu na kuendeleza undugu na suala la kukata undugu. Tutaangalia kwa ufupi nini Allah anasema katika Qur'an na nini Rasul sallallahu alaihi wasallam katuamrisha katika hadithi mbalimbali. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu ndugu zangu Waislamu, Allah atuongoze katika njia iliyonyoka na tuwe wenye kuunga undugu, sio wenye kukata undugu. Allah anasema katika sura ya kwanza kabisa, sura ya 4 aya ya kwanza, Sura An-Nisa, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم, enyi watu mcheni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Mola mlezi aliyeumba ama aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na katika ile ile nafsi akaumba mke. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na kajalia wanaume na wanawake wengi kutokana na hizo nafsi mbili alizoziunga. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwaye mnaombana. Na jitahadharini na kukata undugu, ndugu zangu Waislamu, kukata ujamaa, wal arham, kukata ujamaa, ndugu zangu Waislamu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaangalieni. Hii ni aya katika Qur'an, sura ya 4 aya ya kwanza kabisa. Allah anatuamrisha tusikate undugu, tusikate ujamaa, ndugu zangu Waislamu. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nini Allah anatuamrisha katika sura zingine? Subhanallah, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Surat al-Baqara, wa idh akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin-nasi husna وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا, na tulipofunga agano na wana wa Israeli, hamtamwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, na muwafanyie wema wazazi wenu na jamaa zenu, yani ndugu zenu, pamoja na mayatima na maskini, na semeni kwa watu yale yaliyokuwa mema, na shikeni sala na toeni zaka. Lengo langu mimi hapa ilikuwa wadhil qurba, kuonesha kwamba Allah anakwambia baada ya kuwatendea ihsani wazazi wenu, wa bilwalidaini ihsana, unafata wadhil qurba wal yatama.
Kuwatendea wema ndugu zenu, jamaa zenu, halafu mnafata mayatima na maskini. Subhanallah. Kwanza anza kusaidia familia yako, ndio anza kutoka nje. Wewe huwezi ukaenda ukalisha maskini, ndugu yangu Muislamu, wakati familia yako inashinda njaa. Kwanza familia yako, jali watu wa ndani kwako kwanza, halafu ndio toka nje kusaidia. Subhanallah. Allah pia anasema katika sura nyingine, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahib بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخور. Allahu akbar. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Kwanza mwabuduni Allah na usimshirikishe na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, halafu watendeni wazazi wenu wema, watendeni wazazi wenu mambo mema. Subhanallah, Allahu akbar. Wazazi pia ni miongoni mwa ndugu, miongoni mwa family ni wazazi. Baada ya wazazi, Allah anasema wabidhil qurba wal yatama wal masakin, na mwatendee wema ndugu zenu, jamaa zenu, halafu ndo muende kwa maskini. Halafu mtendee wema jirani yako wa mbali na jirani yako wa karibu. Subhanallah, Allahu akbar. Aya nyingine Allah anasema katika Qur'an, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wabnis sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allahu akbar. Wanakuuliza watu wa nini? Yasalunaka madha yunfiqun, wanaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoe nini katika zile ambazo wamepewa. Sema khairi mnayoitoa ni kwa ajili ya wazazi. Subhanallah, Allahu akbar. Yani kitu cha kwanza unatakiwa wewe ukitoe kwa vile ambavyo ulivyopewa. Kwanza toa kwa ajili ya wazazi wako. Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain. Allahu akbar. Khairi mnayoitoa ni kwa ajili ya wazazi. Wal aqrabin, na ndugu zenu wa karibu, jamaa zenu. Halafu ndio inafuata sasa waliyatama wal masakin, mayatima na maskini, wabni sabil, na wanaosafiri. Na kheri yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu anaijua. Allahu akbar. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukiangalia kwanza, anza kusaidia ndugu zako, fanya wema kwa ndugu zako. Unaanza na wazazi ambao ni watu ambao unatakiwa wafanye wawe karibu sana na wewe. Allah anasema katika sura Al-Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allahu akbar. Imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allahu akbar. Allah ametoa amri kwamba Mwabudu yeye kwanza, halafu baada ya kufanya ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwafanyie wema wazazi wenu wawili. Na ikitokea mmoja wao au mmoja wa wazazi wako ama wote wawili wamefikia umri mkubwa, basi watendee aliyokuwa mema na usiwajibu hata ile ufu. Nasema kwao yale yaliyokuwa mema, ndugu zangu Waislamu. Kwanza ndugu zako wa karibu, anza na familia yako, wazazi wako, baba na mama yako, halafu ndio wal aqrabin, na wanaofuata wale wa karibu, ndugu zako wa karibu. Subhanallah, hili ni janga kubwa ndugu zangu Waislamu. Hili ni janga kubwa ndugu zangu Waislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye yuko mbora kwa familia zake. Mbora wenu ni yule ambaye yuko bora kwa familia yake, na mbora wa muumini ni yule ambaye yuko mbora kwa wake zake. Subhanallah, leo tunaona watu wako radhi wakalipie mahawara nje pesa nyingi kuliko anaolipia familia yake. Huu ni msiba mkubwa ndugu zangu Waislamu. Mke wako anastahili kupata mapenzi ambayo hastahili yule ambaye sio haki yako, lakini imekuwa kinyume sasa. Waswahili wanasema ukimwelimisha mwanamke basi umeelimisha jamii, kwa sababu mwanamke ndiyo mfano wa watoto wanaokuwa katika familia yako. Nimeliingiza swala hili kwa sababu limenijia kichwani ghafla. Tuoe wanawake walio wema, na hakika tukitaka wanawake wema basi na sisi tuwe wema, ndugu zangu Waislamu. Leo hii vijana wengi wanasema nataka kuoa mwanamke ambaye ana dini, wakati yeye mwenyewe dini haifati. Allahu akbar. Kama tunataka wanaume ambao, wanawake ambao ni bora, basi na sisi tujitahidi kuwa bora, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu sisi tunavyoishi na famili zetu, hakika ile famili inavyokuwa, wale ndio Waislamu wa baadaye, ndugu zangu Waislamu. Leo hii baba unavyompiga mke wako, watoto wanaangalia, kesho wale watoto wakioa wanapiga wake zao. Haya mafunzo yote yanachukuliwa katika kutokana na family ambayo unaikuza wewe. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwanza tuanze kusaidia family zetu. Baada ya kusaidia family, twende kwa wanandugu ambao wa karibu. Baada ya kusaidia ndugu na jamaa, ndio tutoke kwenda kusaidia maskini na mayatima. Allah pia anasema katika Qur'an hii, ndugu zangu Waislamu, ndio nawasomea aya hizi, nadhani wengi hawasomi Qur'an, basi huu ni ukumbusho mkubwa ndugu zangu Waislamu, sikilizeni hizi aya, na ninaihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu. Angalieni Allah anavyoonyesha umuhimu wa undugu katika Qur'an. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu na hisani, kuwapa jamaa zenu, ndugu zenu, na anakataza uchafu na uovu na dhulma. Anakuadhini ili mpate kukumbuka. Anawakumbusha Allah ili mpate kukumbuka. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anawakumbusha ndugu zangu Waislamu, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Allah ametuamrisha kwanza uadilifu na tufanye ihsani. Baada ya kufanya ihsani, tuwape majamaa zetu haki zao, ndugu zetu tuwape haki zao. Leo nawapa mfano mzuri, kama hauko bora katika familia yako, vipi unategemea kuwa bora kwa watu wa nje? Subhanallah. Ndugu yako wa karibu ukiishi naye vizuri, vipi utaweza kuishi na mtu ambaye si ndugu yako? Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, huu ni umuhimu wa undugu katika Qur'an, na ninaelezea umuhimu huu ili watu wajue kuna aya nyingi, ndugu zangu Waislamu, lazima tuzisome juu ya undugu. Allah pia anasema katika Qur'an, waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibna as-sabil wala tubadhir tabdhira. Mpe ndugu yake iliyo haki yake, ndugu zangu Waislamu, na mpe aliye jamaa yako haki yake. Waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibna as-sabil wala tubadhir tabdhira. Haki ya ndugu yako kumpenda, ana shida msaidie, ni wajibu kwako ndugu zangu Waislamu. Ni wajibu kwenu kusaidia ndugu zenu kabla mjatoka kusaidia watu wengine. Allah ameanza ati dhal qurba haqqahu wal miskin, kwanza ndugu yako wa karibu, halafu ndio maskini. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni aya ambazo zinatukumbusha sisi kuhusu ndugu. Bado sijagusia hadithi ndugu zangu Waislamu, bado sijagusia hadithi ndugu zangu Waislamu. Hakika sisi tumekuwa wenye kudhulumu nafsi zetu, tunachukiana ndugu baina ya ndugu, kitu ambacho ni dhambi. Subhanallah. Allah pia anasema katika Qur'an, faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibna as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Allahu akbar. Basi mpe jamaa haki yake, yani mpe ndugu yako haki yake, na maskini na msafiri. Hayo ni kheri kwa watakao radhi ya Mwenyezi Mungu, na hao ndio wenye kufanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, hii itakuwa ni aya mwisho naisoma mimi kwa ufupi, kwa sababu kuna aya nyingi katika Qur'an zinaongelea hili jambo. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini katika hadithi? Tusikilize ndugu zangu Waislamu, jinsi ya umuhimu wa undugu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laysa alwasilu bilkafi walakin alwasila alladhi idha qut'at rahimuhu wasalaha. Ndugu zangu Waislamu, undugu, kufanya undugu sio ule ambao wewe unapokatwa undugu na wewe unaukata undugu, ama pale undugu unapokatwa basi wewe unaufanya ule undugu yani wa juu juu. Huo sio undugu wala sio kuunganisha undugu, ila undugu ni ule unapokatwa undugu wewe unaunganisha undugu. Yaani mwanzo mlikuwa mkipendana ndugu zangu Waislamu, ikatokea conflict ama ikatokea shida kati yenu, undugu kakatika, basi mmoja wenu yule ambaye anaweza kuendeleza undugu, huyo ndo anafuata sheria kuendeleza undugu pale undugu unapokatwa. Sio pale ambapo mnakosana basi tena undugu umekwisha. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, undugu ni ule ambapo undugu unapokatwa wewe unaendeleza undugu, sio pale unapoukata. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema pia, Aisha radhiallahu anha anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arrahim shujna min Allah, arrahim shujnatun min Allah, man wasalaha wasalahu Allah Wa man qata'aha qata'ahu Allah. Subhanallah. Arrahim shujnatun min Allah. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, hii ni hadithi ambayo unatakiwa iweke akilini. Undugu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahim shujnatun min Allah, undugu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man salaha wasalahu Allah, man wasalaha wasalahu Allah. Anaounganisha undugu, basi Allah atamuunganisha pia na ule undugu na atafanya mambo yake kwa rahisi. Wa man qata'aha qata'ahu Allah, na atakayokata undugu basi Allah atamkatakata na yeye. Yaani utashangaa tu mtu hapendwi, yani watu hawampendi tu bila sababu. Wapo watu aina hiyo. Hii ni kwa sababu wanakata undugu. Unakuta ndugu anasemwa vibaya. Kwa nini usemwe vibaya kama ulikuwa unaunganisha undugu? Ndugu zangu Waislamu, arrahim shujnatun min Allah wa man wasalaha wasalahu Allah wa man qata'aha qata'ahu Allah. Undugu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anaounganisha upatanisha undugu, basi Allah humuunganisha pia kupendana na watu. Wa man qata'aha, na anayekata undugu, qata'ahu Allah, Allah atamkatakata pia. Subhanallah, Allahu akbar. Hii ni hadithi ambayo inaongelea undugu na inasimuliwa na Aisha radhiallahu anha na imesahihishwa na Imam Al-Albani rahimahullah. Subhanallah, Allahu akbar. Kwa ndugu zangu Waislamu, undugu ni kitu ambacho muhimu. Undugu kusaidiana, undugu ni kufaana wala sio kufanana. Tusaidizane pale ambapo kuna shida, tupeane amani kwa kusalimiana na kujibizana, tutembeleane ndugu zangu Waislamu. Hakika unapomtembelea ndugu yako ni thawabu kwako, kwa sababu unamtembelea kwa sababu Allah amekuamrisha. Yaani ile kitu unafanya fi sabilillah, kwa nini Allah asikupe zawadi zako wewe? Ndugu zangu Waislamu, tupendane, tupendane, tupendane kwa amani, tusaidizane pale ambapo kuna shida. Hakika mali ambayo unaitoa kusaidia mtu, kaa ukijua ile mali haipotei, bali utaikuta yaumul hisabi, Allah ameizidisha mara zaidi ya ile uliyotoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.